Life Fitness.
Kwa mara ya kwanza nilitangaza kupitia ukurasa wangu, nimeona kwenye ngumi kuna hela. Kwenye ngumi kuna hela kwa sababu nimeona manguli wa ngumi kina Francis Cheka kina nani wamepambana kufanya mchezo wa ngumi kwa juu, lakini baada ya kuingia watu wengine sasa watoto wa Tanga wanaanza kuleta mipasho kwenye ngumi. Nikasema kwa nini nisichukue hii opportunity? Sasa wakati wao wamekaa wamejiongeza kuanza kurushiana maneno huko, kurudisha taarabu kwenye mtandao, mimi nikasema nitumie opportunity. Ni kawaida yangu mimi kwenye hela huwa natumia opportunity. Nikatangaza, nikawatafuta wadau, nikaambia niko tayari kuingia kwenye ngumi rasmi. Na niliwapoint watu watatu, niliomba kupigana nao watu watatu. Watu watatu ambao wote wameingia kwenye changamoto. Mmoja niliomba kupigana na Mapua ambaye alipigwa na swaiba wangu akasema ameshikwa tu akadanganya amepigwa, nikataka kumpiga kweli. Pili nikamtafuta Madebe anamnyanyasa mkewe na kumdhalilisha, nikasema huyu anatakiwa kupigwa adabu. Adabu unampa kwenye ulingo, kwa sababu ukimpiga nje ya ulingo unashtakiwa. Sasa ili kuokoa wanawake wanaopitia changamoto, nikasema nitampiga ulingoni, na nimeomba nimepata. Watatu walikuwa ule mtoto ule comedy mwenzio yule. Unamjua ule nani? Aitwa nani? Lakini bahati imeangukia kwa Madebe. Na kwenda kumpiga Madebe kwa sababu tatu. Kwanza niwatambulishe watu waliokuwa kwenye tasnia ya ngumi kwa mimi ngumi naijua. Asili yangu mimi Kigoma, lakini nikakulia Morogoro. Historia ya Morogoro kwenye ngumi nani asiyejua? Kina Francis Cheka, kina nani asiyejua Morogoro? Pale niko pale, kwa hiyo naenda kuonyesha uwezo wangu kwa mara ya kwanza, na Watanzania mnipokee. Mimi ni bondia DC Mwijaku rasmi. Na promoter, ukipata chance yote nyingine niweke mtu yeyote. Yaani ningetamani niweke na yule nani yule wa Tanga, anaitwa nani? Mtoto mdogo kapiga nao, nimeona mchezo wake wa kawaida kabisa. Mwakinyo.
Mwakinyo atakuwa.
Hawezi kunua. She, pumzi yake akifika raundi ya 5 anakata upepo.
Mwakinyo.
Miguu inalegea. Sasa mimi kwa sababu navuta upepo, ukileta kwa sababu unavuta upepo, ukifika raundi unaiachia. Mimi nimeingia kwenye ngumi rasmi ndugu zangu. Mnipokee wa Tanzania. Azam. Nyinyi ndio manguli kwenye ngumi, mmefanya mchezo wa ngumi upendwe. Wakati wenu kunibeba. Mimi ninatunu, hakuna kitu nilichokifanya kijafanikiwa kwenye maisha yangu. Mimi hapa niliintroduce uchawa, watu wote wanafanikiwa uchawa. Na mimi nikaonyesha kuwa uchawa unalipa, nimejenga jumba la bilioni 1.3. Sasa nakwenda kujenga nyumba nyingine kupitia ngumi. Na kwenda kupigana, na mimi niwaambie, niitangaze serikali. Kwenye ngumi nitakaweza kupigana, tegemeeni umauti wa watu uwanjani. Kwa sababu mimi kawaida ninatoka Kigoma. Na saizi nilikuwa nafanya final touch za mazoezi ya asubuhi. Ukiona nimetoa left hook inaitwa left hook. Nikiitoa kaa mbali. Naomba mje tarehe 1 muone uwezo wangu. Kuna watu wengine wanasema oh, maneno mdomo, na watu wengi wanajua mimi ni tepe tepe. Sasa ili kuthibitisha hilo, tukutane pale warehouse tarehe 1. Naomba game yangu iwe mapema sana. Game yangu iwe mapema sana. Nimalize shughuli nifanye vitu vingine. Nifanye vitu vingine. Nakwenda kuandika historia. Mabibi na mabwana, mimi ni bondia DC. Nakwenda kupigana na Madebe. Full stop. Yeyote anaweza uwezo? Yeyote anatafuta ulingo, promoter huyu hapa. Weka hela, tunapigana. Hakuna kitu nilichokifanya mimi. Kasoro kuwa nje ya uwanja na kwenda kuua ndani ya uwanja. Madebe, salamu zikufikie. Umezoea kuwanyanyasa wanawake, kuwakimbia wanawake, kuwapa maisha magumu wanawake, na kwenda kukuadhibu kwa maumivu ya wanawake kwenye ulingo. Tarehe 3.
Unahisi kwa nini mshindani mwenzio amekukimbia? Yule unamwelekea.
Of course Mapua amenikimbia kwa sababu anajua mazoezi yangu. Sababu sinasafiri naye mimi, anaona ninavyomtingia vifua tukiwa kwenye nchi za watu. Lakini pia nimetaka asiwepo kwa sababu simpendi. Ni mtu ambaye anaharibu maisha ya watu, anaharibu maisha ya msanii wa watu mkubwa. Harmonize ni msanii anayetegemewa duniani, unakwenda kumchafua kwa ujinga wako. Kwa hiyo nimeona nikipigana naye nitatia hasira, nitamuumiza, maana sio kumuua, kumkatakata. Sisi watu wa Kigoma tunasema ngekeni nani, ngekeni nani, waviankuru, wandomo, wamukeye, wamukekeye. Unaona maana yake hiyo? Na kwenda kumaliza, na kwenda kuvunja kila kitu. Huyu Madebe atakuwa mfano, na nimwambie tu Mapua, salamu zimfikie. Mimi ndio DC, naanzisha kila kitu. Na watoke kwenye uchao waje kwenye ngumi. Alafu mazoezi ninayofanya hapa, yule mwalimu yuko wapi? Njoo saa jioni hapo uone mazoezi ninayofanya. Hata ingekuwa mimi nisingekubali. Unakuja na mwenzako pumzi, anavuta pumzi. Pumzi ya moto unatoa. Lazima uogope, kashikwa shingo tu kaenda Muhimbili. Hiyo doto ile kakalia mdomo, hana pa kuishi. Hajulikani yuko mbinguni au ardhini. Ni mtu ambaye waovyo, alikuwa mwizi, alifungwa. Unaletea mwizi alofungwa, nitakupiga nikupoteze. Mtu alikuwa madawa kule, utakuletea mimi? Alifungwa. Unaleta mimi, ningempiga kwa hasira kwanza ya kuwaibia watu, ningempiga kwa hasira ya kuongea kwake ovyo. Huyu Mapua mnajua kilichopotea.
Ana tumbo kama pakacha, angeweza kupigana mimi? Jamani, lazima uweke respect. Nimepungua, nimepunguza, njoo nipime. Njoo siku tutakapima weight, nimepunguza. Wewe si kila napunguza weight hapa. Wiki ya tatu hii napunguza kwa sababu hata mapua nilikuwa nimemzidi weight. Napunguza. Sasa nimemwambia mwalimu anasema inatakiwa 65, si ndio? Kama ya Madebe. Sasa hivi nipo 60, 66. Bado toa tu hiyo.
Swali ni kwamba ikitokea ukampiga Madebe, watu hawawezi kuhisi labda umemwonea.
Au sio useme nimemwonea. Alisaini kupigana na mtu ambaye anaijua ngumi. Useme nimemwonea. Ule mchezo umekuja pale na ule pale nataka nilikuwa namtamani kwa sababu nataka nimwadabishe. Alikuwa anadhalilisha wanawake na kuwaumiza. Na kwenda kumtekeleza mwanamke. Alafu kwa sababu sheria unaijua basi unamnyanyasa. Sasa pale nimewambia wanawake wote walionyanyasika na Madebe, njooni muigiza na wanyanyasa na kwenda kumwadhibu kwenye ulingo kulipa fidia zenu. Hawezi. Shehe natoka Kigoma, akinishinda kawaida naloga. Na uzunguka uwanja nani ule crowd mara 7. Najua Kigoma sifa ya Kigoma eh? Unatujua na tarehe 1.
Kwa umejipanga pande zote.
Pande zote. Kwa nini ufikiri nimechelewa hapa? Kuna mchanga nimemwaga hapa. Sasa inaonekana game gap tunamuona vile. Alafu bondia haongei, mwangalie wa Morogoro anaitwa nani? Chakiduku haongei, bondia hutaki kuongea sana, bondia vitendo. Umeona mimi sasa hivi naongea sana, nimeacha kuongea naenda vitendo uwanjani.
Maana wewe sio bondia.
Mimi rasmi nishaingia kwenye bondia sasa, kwani bondia kuna wapi? Nishasajiliwa, nishaingia rasmi, unataka nifanye nini?
Kwa madhaifu Mwakinyo nini?
Udhaifu wa Mwakinyo, anaacha kufanya mazoezi, anaongea sana. Yeye hata akiwa mazoezini anaongea. Ana ushauri. Alafu mwanaume ukiongea nyooka. Sio sijui kuti kavu linaanguka hina nyeupe. Maana yake nini sasa? Unatushughulisha sisi. Wanawake ndio wewe. Wewe sema wewe nakuchukia, wewe sikupendi. Na kwa nini kani block? Muulizeni kwa nini kani block? Ananiogopa kwa sababu nilimpiga na maneno alafu nikamwambia nitakupiga kokote nitapokuta, kani block. Tarehe 1 aangalie fight yangu afu ajilinganishe yeye na mimi. Humu yeye raundi ya 5 akifika mwangalie huko ni miguu. Nyie mfuatilie ngumi, mnaangalia tu usoni, angalia humu. Hii hapa, hii anakuwa analegea kachoka humu. Mazoezi milima. Kumbuka nimezaliwa ziwani mimi, kuogelea ni sehemu yangu ya maisha. Naingia kwenye ngumi rasmi. Lolote niko tayari kufa kwenye ulingo, lakini siwezi kubali kupigwa. Avute kwanza pumzi ndani afu hesabu akaunti 1 mpaka 10. Akiwa anaingia uwanjani niko cha kumwambia. Hiyo ni technique. Afu cha kumwambia ndugu yangu nikwambie. Kama unakwenda kuonyesha uzalendo, tuthibitishie kuwa uko bora. Fanya mazoezi. Mengine tuachie sisi. Watanzania pale tutakapokuwa ndani ya uwanja, watakaopiga kelele, watakaoshangilia tuachie sisi. Kikubwa mazoezi, ila zingatia uzalendo kwanza. Tuheshimishe, kwa sababu ndugu yangu alishindwa kutuheshimisha. Tuheshimishe, hatutaki ushindi wa pointi. Mimi nitakapoenda kupigana sitapigana kwa pointi mje mpate sababu kasa kapendwa. Mimi napiga KO. Yaani raundi yangu ya 5, naomba raundi 12. Maana mna kaida kusema hivi raundi 12. Raundi yangu ya 5 kwa sababu siwezi kupiga raundi ya kwanza nikawa nimewadhulumu pesa zao. Nataka wa enjoy fight. Enjoy fight ninavyozikwepa vile mnaona, mnapata viclip wewe, mnapata clip. Papa nikimtamia narudi. Alafu raundi ya 5 namaliza show. Mtakuwa mshapata clip za kutosha. Sio mtu nampiga raundi ya kwanza kwa sababu mimi naweza kupiga mtu raundi ya kwanza, lakini niwaombe tu nitakwenda mpaka raundi ya 5. Kwa hiyo hata ndugu yangu nimwambie uzalendo kwanza, amsogeze sogeze watu enjoy fight. Raundi ya 5 mmalize.
Alfaki, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alfaki, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alfaki, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alfaki. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.